Tukisonga mbele, akizungumza kwenye hotuba yake wakati wa kuorodhesha rasmi dhamana ya Linzi Sukuk katika jukwaa la mfumo ambao haujanukuliwa USP wa soko la hisa la Nairobi maarufu NSE, Ruto alisema hatua hii ya kipekee inaashiria mwanzo wa dhamana za kifedha zinazoafiki sheria za Kiislamu. Aidha, amesema kwamba ardhi ya umma itatumika kwa ujenzi wa nyumba za kupangisha zitakazofaidi wananchi.
Rais William Ruto ametetea hatua ya serikali kutumia ardhi ya umma kwa ujenzi wa nyumba za kukodi zitakazofaidi wananchi wenye hali duni, huku akisema kwamba ardhi hiyo mara nyingi huishia kwa mikono ya wavamizi wa ardhi. Hii ilitokea wakati wa orodha rasmi ya dhamana ya shirika jipya linalofahamika kama Linzi Sukuk.
Many people have asked me, why are you using public land to deliver housing? I mean, what else was public land supposed to be used for? Because in many cases, if we don't use public land to deliver public housing, it ends up in the hands of a few other people.
Dhamana ya Linzi Sukuk imeundwa kurahisisha umiliki wa makazi na imethaminiwa kwa bilioni 3 ikiwa na muda wa malipo wa miaka 15. Kila kitengo kitagharimu wastani wa milioni 1.4 huku malipo ya kila mwezi yakianzia 7,700 na kulipwa kwa zaidi ya miaka 15. Basi, nini kinachofanya dhamana ya Linzi Sukuk kutofautiana na dhamana za kawaida? Tofauti na dhamana za kawaida zilizo na riba ambayo imepingwa katika sheria za Kiislamu, dhamana hii huwezesha wawekezaji kupata faida inayotokana na mali yao badala ya riba. Hatua hii inawezesha uwekezaji wa fedha na kupanua soko za kimataifa. Orodha ya dhamana ya Linzi Sukuk inatarajiwa kuvutia wawekezaji mbalimbali, haswa wanaotafuta fursa zinazoafiki sheria za Kiislamu.
I take this opportunity to congratulate Linzi Finco Trust, the issuer of the bond, for the successful structuring of this remarkable 3 billion shilling Islamic security with a 15-year maturity, marking a pioneering public-private partnership facilitated through our capital markets entirely with locally sourced resources.
Hatua hii mpya inaipa Kenya fursa ya uwekezaji wa kifedha na ubunifu. Abdul Samad Mahmud, Runinga ya KU.